Naitwa Vivian Sirikwa, ni mratibu wa miradi kutoka Forward Motion, famously known as FOMO. Forward Motion ni taasisi inayojitegemea na inayoshughulisha na masuala ya wanawake na mabinti kwa ujumla katika kutoa elimu ya uzazi pamoja na elimu ya hedhi kwa jamii ya wanawake ambao tunasema ni wanawake wa hali ya chini, the low income earners. Tumekuja na kampeni moja tunaiita Tupa Kitambaa. Tupa Kitambaa ni kampeni ambayo tumeianzisha katika kuhakikisha tunamuelimisha mwanamke wa hali ya chini aweze kujua na kuelewa matumizi sahihi ya hizi modern sanitary pads na matumizi na elimu zaidi ya elimu ya uzazi ili kuweza kumuondoa mwanamke katika fikra ambazo zimekuwa zikiendelea. Hatutaki kuvunja tradition, lakini tunataka kuelimisha na kusaidia kidogo kutoka kumuondoa mwanamke katika fikra potofu za kizamani. Kampeni yetu tunafanya uzinduzi siku ya tarehe 18 mwezi huu wa 9, itakuwa ni Jumamosi, katika ukumbi wa mkurugenzi wa wilaya ya Kinondoni kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Godwin Gondwe. Tunaomba ushirikiano wa wadau husika wote wanaohusika na masuala ya sanitary pads, wote wanaohusika katika kutoa elimu ya hedhi, wote ambao wanaona wako kwa ajili ya mwanamke wa Kitanzania. Karibuni tushirikiane kumuondoa mwanamke katika stage moja kwenda kwenye stage nyingine. Ukizingatia sasa hivi tuna rais mwanamke, basi tusaidizane kuhakikisha kwamba tunamuondoa mwanamke katika kutumia njia ya asili na kuja at least tutumie modern sanitary pads. Ukija utagundua kwamba kuna vitu vingi sana wanawake wa Kitanzania wanatakiwa kujifunza na wanatakiwa kuelimishwa. Hivyo basi, naomba nitumie fursa hii kuwakaribisha wadau wote kushirikiana nasi siku ya tarehe 18, itakuwa ni Jumamosi mwezi huu wa 9, katika ukumbi wa mkurugenzi wa wilaya ya Kinondoni. Karibuni sana, tushirikiane katika kumuinua mwanamke wa Kitanzania. Asanteni.
Habari zenu, naitwa Flora Njelekela, ni mkurugenzi wa Nuflo Industries Limited pamoja na Smile for Community Organization. Niko hapa mbele yenu kwa ajili ya kuongea na mabinti pamoja na wasichana, lakini jamii kwa ujumla, kuhusiana na kampeni ambayo inaletwa kwenu na kampuni ya Be Forward ambao wameandaa kampeni nzima inayoitwa Tupa Kitambaa. Tupa Kitambaa ni nini? Tupa Kitambaa ni kampeni ambayo inazungumzia masuala ya hedhi kwenye engo tofauti. Tunaona kwamba mashirika mengi yameegemea sana kwenye kutoa elimu ya hedhi kwa watoto wa shule, lakini kwa wazazi pia. Lakini kuna jamii nyingine ambayo imesahaulika, na jamii hiyo ni jamii ya wanawake, wamama, watafutaji ambao wao wanategemea maisha ya kila siku, like afanye biashara leo apate pesa leo kwa ajili ya kuweza kumkimu kwa siku ya leo na siku zinazofuata. Hawa wamama ni wamama ambao ni tunawaita mama ntilie, ni wamama ambao wanapika vyakula mtaani kwa ajili ya vijana ambao wanajishughulisha na shughuli za kila siku kwenye makampuni mbalimbali. Kwa hiyo tunaona kwamba jamii hii ni kidogo nayo pia imekuwa imesahaulika. Imesahaulika kwa sababu na wao pia hawawezi kununua hizi bidhaa za hedhi kila mwezi, kwa sababu kila wanachokipata ni kidogo. Kwa hiyo kukitoa tena kwa ajili ya kwenda kununua bidhaa ya hedhi kwao pia inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo mimi kama mkurugenzi wa Anuflo Industries na Smile for Community, tunazalisha bidhaa za hedhi, na bidhaa hizi za hedhi tunazozalisha tunaamini kwamba ni msaada mkubwa kwa hawa wanawake wa shoka ambao wanategemea mauzo yao ya kila siku kuweza kuendeleza maisha yao ya kawaida. Kwa nini tukaona kwamba tuingie kwenye hii kampeni ya Tupa Kitambaa? Kwa sababu kwanza, tutaweza kupata fursa ya kutoa elimu kwa hawa wanawake wa shoka, kuwapa elimu ya bidhaa gani sahihi wanatakiwa kutumia pale wanapokuwa kwenye hedhi. Na tukaona kwamba Hedhi Cup ni bidhaa sahihi kwao. Kwa sababu gani? Kwanza, saidia kupunguza gharama za kila siku, kwa sababu watanunua Hedhi Cup mara moja na ataitumia hii Hedhi Cup kwa muda wa miaka 5. Kwa hiyo tunaona kwamba lile swala la kutumia zile bidhaa ambazo si sahihi, ndio maana tukasema hii kampeni iitwe Tupa Kitambaa. Tunaona kwamba wengi wao wanatumia kanga, wanatumia vitenge au vitambaa. Kwa hiyo tunaona kwamba hivi vifaa wanavyotumia si vifaa sahihi.
Hivyo basi tuwaonyeshe vifaa ambavyo ni sahihi kwa afya zao ili waweze kufanya kazi zao kwa ufasaha bila mawazo pale wanapokuwa kazini. Kwa hiyo Heavy Cup itawasaidia kupunguza gharama za kununua hizo bidhaa kila siku, lakini pia itawasaidia kuwa huru pale wanapokuwa kwenye shughuli zao wanazofanya za kila siku kwa ajili ya kutafuta kipato chao. Lakini tatu, itawafanya kwamba watunze mazingira ya nchi yetu. Tunaona kwamba kwa sababu bidhaa hii ni bidhaa ambayo inatumika kwa kurudiwa, itakuwa ni msaada mkubwa sana kwenye kutunza mazingira yetu. Tushirikiane pamoja na Forward Motion kuweza kufanikisha kampeni hii. Tunaomba wadau wengine wa Tanzania wenzetu waweze kuunga mkono kampeni hii ili tuweze kumsaidia huyu mwanamke wa shoka aweze kuisaidia jamii yake, lakini pia aweze kusaidia yule mtoto wake aliye naye nyumbani ambaye anategemea kwenda shuleni kila siku. Tujumuike pamoja, tumuinue mwanamke wa Kitanzania. Asanteni sana.